Assalamu alaikum. Waswahili wanasema mficha malazi kifo umuumbua. Kadhalika mficha uchi azai, mficha uchi azai, hawe mume au mke. Niseme tu kuna mengi ambayo wengi hamyafahamu katika madhila. Kwa upande wangu naweza kusema ni mabaya na yanahatarisha usalama wa maisha yangu na hata familia yangu na vitu vingine kama hivyo. Yote yatokana na hizi darasa ambazo tunazituma, tunazitupia. Waweza ona ni jambo dogo kama vile ni kuchukua tu simu na kurekodi na kuedit juu juu alafu ukatuma. Lakini jambo hili linataka akili kubwa, linataka maandalizi makubwa, lakini pia linataka kujitoa sadaka na kuweza kujitoa kwa ajili ya wengine. Niweze kutoa shukurani kwa baadhi ya watu inshallah. Kwanza kabisa nashukuru kwa matusi yote ambayo watu hunitusi katika WhatsApp yangu, na katika hao wakawa ni katika wanaojiita mashekh. Mimi nimefunzwa kitu kimoja, nimefunzwa na role model Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man samata naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Yoyote mwenye kunyamaza amefaulu. Wakana nabiyu sallallahu alaihi, alikuwa mtume tawilu samt, ni mrefu wa kunyamaza, wa qalilu dhahik, na ni mchache sana wa kuchekacheka. Kwa hiyo niseme hasanteni kwa matusi, lakini pia hasanteni kwa kuja kuniambia kwamba tuachie watu wetu, sisi ni wasakatonge bwana, acha kuwaamsha waliolala, sisi ndio tunakopatia chakula. Pia messages zimekuja zaidi ya message 2000 ukiangalia kwa mwaka 2024 tu zaidi ya message. Lakini pia asante wale ambao pia mlikuja mkasema kwamba mjinga ni mjinga, waacha wawe wajinga. Lakini pia asante sana kwa wale ambao mlikuwa mkitazama video zangu na kushukuruni mkinitia moyo. Asanteni kwa wale ambao mmekuwa mkinitia moyo asubuhi na jioni. Kadhalika pia na nyinyi naweza nikasema asanteni kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nitoe asante kwa ismu za majini na ismu za wanadamu ambao mmeshirikiana na mimi kadhalika katika hili gurudumu la kusaidia watu, gurudumu la kuinua watu na gurudumu la kuweza kusema kweli. Lakini pia niseme kitu kimoja. Niseme tu kitu kimoja. Niseme tu kitu kimoja kwamba siku zote wanadamu wako namna hii. Mwanadamu anapokuwa ampendi mtu huanza kumpiga vita, ujaribu kwenye mambo ya serikali, ujaribu kumroga na kumchawia. Na mara nyingi akiona vita vyake vyote vimefeli, maneno huwa ni silaha ya mwisho ya adui. Mara nyingi adui anapofeli kutumia silaha zake zote, anatumia maneno kama silaha yake ya mwisho kukushambulia baada ya silaha zake zote kushindwa. Mara nyingi ukimwona adui anaanza kutumia maneno kukushambulia, jua hiyo ni silaha yake ya mwisho, na huyo hana jambo baada ya hapo. Ana sela. Ana sela. Na moja kwa moja silaha yake au silaha ambayo inabidi uitumie wewe, man samata naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Ona Mtume katika hadithi yake, na ndio role model wa kwangu. Mtume anasema alimu, fundisha watu. Alimu, fundisha watu. Wala tunafiru, wala usiwakimbize, usiwakimbize watu. Yasiru, fanya wepesi. Wala tuasiru, wala usifanye uzito. Mambo yao mepesi mepesi. Leo nitasema mambo yafuatayo muhimu sana. Kuna watu zaidi ya 35 wanapatikana katika nchi ya Kenya, na namba zao nitakuja kuziweka hapa, ambao watu hawa wanaongozwa na kundi ambao wako watu wanne. Yaani hawa watu 35 viongozi wao wako wanne, ambao kiongozi wao wa kwanza yupo London, Uingereza, ambaye anao wadhamini, na mwingine yuko Marekani, USA, mwingine yuko Tanzania, na mwingine Kibaraka yuko Kenya Mombasa. Watu hawa wamekuwa wakiniandama sana ya sana, wakitumia pesa nyingi kunishawishi na lengo na makusudio kunitia katika sehemu mbaya. Wamejaribu hivi hivi wakashindwa, wakaja kwenye mitandao kunichafua hivi na hivi, ni wanahangaika. Halafu sasa mimi wananihangaikia, mimi sipo kuwahangaikia wao, wala sijawahi kuwawaza kuwatilia hata ubani, lakini nimeona wanatumia nguvu nyingi, lugha mbalimbali, lugha tofauti tofauti, mara kizungu, mara namba za wapi, namba za Oman, wakinifuatafuata, wakinishawishi, mara njoo tuonane Kampala, ukija usichukue hoteli, mara ukija juu kuna jumba tumekuandalia, fanya hivi, tunakutumia tiketi ya ndege, njoo wapi. Mimi nikawaambia nikija hizo sehemu nitafikia kwenye balozi ya Tanzania, nyinyi ndio mtakuja kunichukua na, lakini wamekuwa ni wabishi, wanazunguka zunguka. Sasa haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunayapitia, ama tumeamua kubeba hii misumari kwa sababu ya kusaidia watu. Matusi yamekuwa mengi, figisu zimekuwa nyingi, heshima inashuka. Na moyo kwa moyo wengine husema kwamba wewe hauko na nia nzuri labda ya kufunza watu. Yahe, nia yangu anayejua Allah, nia yangu iko hapa katika moyo wangu, nia yangu kufunza watu na kusaidia. Na ndio maana kuambia watu msubscribe, mlike, mcomment au mje kwangu kuwatibia si kipaumbele changu. Hicho si kipaumbele changu. Na narudia, kipaumbele changu ni kufunza watu kwa lile ambalo nilokuwa nalo. Kwa hiyo huenda nakosea ama huweza napatia, lakini nia yangu na lengo langu mimi ni kwamba niweze nikupatia. Kwa hiyo nishukuru sana, nishukuru sana. Na niseme moja kwa moja, mara nyingi huku kuposti kwangu mimi ni kujitafutia magomvi na vita vya makusudi na watu siku zote. Kwa hiyo siku zote mtu huona kama huyu anapata na kuwa milionea, bilionea, hakuna. Mimi ninachomiliki chochote kile. Nilisaidia watu kwa hiari yao, wakanilipa pesa, nikafanya biashara, nikapata. Na nisikuwa hivi, nizungumze kweli, nilikuwa niko chini zaidi. Na si kwamba saa hizi ndio nimefika, bado najitafuta. Lakini kuna watu kama tunawagusa vile, kama tunagusa kazi zao, na mimi niko na nafasi ya kuzungumzia yoyote, nikatoa madhaifu yake, lakini sikuwahi kufanya hivyo. Anasema subhanallah, subhanallah. Siku zote wenzangu, sikizeni niwaambie kitu kimoja, nyie ambao mnaropokoropokwa huku kwenye ma Facebook, ma nini sijui, ma WhatsApp, mnanitumia majumbe. Ikiwa nyinyi mnajiita ni watu wazima au ni watu wenye elimu, basi mimi nakuongezeeni hili. Ukimya na usiri wa mambo ni silaha tosha katika ikiwa unahitaji mafanikio makubwa duniani na akhera. Siku zote mnapokaa mnajiropokoropokwa, mara sisi sijui tuna uwezo, sisi tuna pesa, sisi tuna uwezo. Kwanza mimi ningekuwa ni adui zangu, mmenipa gepu kubwa la kuwazuru. Na ninasema wallahi naweza ni kukuzuru. Yaani kukuzuruni nyinyi iwe kitiba ni kugusa tu. Wala situmii ni kugusa. Kwa sababu mmejiweka wazi, mnajitapa, mnajingatangata sana. Hamuoni mimi nimetulia, mbona mimi sihangaiki na nyinyi? Alafu mtoto mdogo sihangaiki na nyinyi, nimekaa, nimetulia na maisha yangu. Alafu na najiamini ya, najiamini. Hamuoni kama mnatoka jasho yake? Mnatoka jasho kuhangaika, mnanihangaikia. Mbona mimi nimetulia sana? Hivi hamjiulizi? Alafu hamuoni kwamba afu heji zimekwenda sasa. Hamuoni sasa kuna haja ya kuanza kuangalia akhera sasa, mkaangalia pepo, mkaangalia. Hamuoni hiyo haja? Mbona mwaniandama hivyo ya? Mnataka mimi niishi kwa kuogopa ogopa niseme siendi nchi fulani. Ya akhi. Lakini pia naomba kitu kingine. Pana mtu mmoja miongoni mwa watu wakubwa wa kielimu aliwafundisha wanafunzi wake akawaambia, kuongea maneno mengi si jambo zuri katika maisha, kwa sababu kuongea sana muda mwingine Ndio sababu ya kuwa na changamoto nyingi katika maisha yako, kwa sababu watu wengi wabaya unakuwa unawapa sehemu ya kuanzia na kukupatia changamoto kwa kuongeaongea, mara sisi tumefanya hivi na hivi, sisi tufanye hivi na hivi. Hasa pana wengine wamekuja huku kwenye mitandao kutukana, kuongea, kucomment. Ya akhi, nyinyi mnapata kitu gani ya akhi? Ikiwa kuna mtu ataona mimi nimemtukana, basi aende mahakamani. Au ataona mimi nimemtapeli pesa, aende mahakamani ya akhi. Si kawaida ya simba kujibizana na mbwa. Si kawaida ya simba kujibizana na mbwa. Si wengine, mbwa ni nyinyi ambao mpo Kenya na nyinyi ambao mpo wapi? Mpo huko London. Mbwa na wengine mbwa afu machiba vilema. We mama kilema ambaye uko wapi? Acha hizo mambo ya akhi. Tumia pesa zako kujenga misikiti. Tumia pesa zako kutafuta kheri zako. Na mbwa ni wengine ambao wako hapa Tanzania, na mbwa ni wale wengine ambao wako wakicomment. Haya, topic hii nimewapatia topic. Al Habibi amesema nyinyi ni mbwa, na nitaweka kwenye description box namba zenu wote ili muitumie kama evidence ya ushahidi kwamba ametuita mbwa, na tutaonana huko mahakamani. Minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.